Utawala mbovu ambao unatuongoza kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na ninasema mbovu, nitatoa sababu kwa nini ninasema utawala mbovu. Lakini ndugu zangu, kwa mtu ambaye ana akili timamu atasogea mbali zaidi kwamba si tu tunaongozwa na utawala mbovu, lakini atakuwa na masikitiko kwamba nchi yetu inapita kipindi kigumu. Nchi yetu inapitia kipindi kigumu, au kibibilia unaweza ukasema nchi yetu inapita pembamba sana sasa hivi. Ndugu zangu, kwa sababu kwenye mikutano mingi tumekuwa tukiongea habari za ubaya wa CCM na watu wamekuwa wakipiga makofi na kutushangilia, lakini wakati wa kufanya maamuzi watu wachache ndio wanabaki kupitia misukosuko, kana kwamba wao ndio wenye nchi ya Tanzania, wao ndio wenye jimbo la Mbeya na wao ndio wenye kata ya Mwakibete au kata yoyote iliyoko Mbeya mjini. Ndugu zangu, nachotaka kukisema leo, nataka uchukue picha ya watoto wako nyumbani. Una watoto watatu na mtoto mmoja, na hata kama hauna mtoto basi una mdogo wako ambaye unamuhimiza kila siku aende shuleni apate elimu, na unatumia falsafa ya kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Ukiwa unamuhimiza mtoto wako au kijana wako, aidha mdogo wako, anaenda shuleni anapata elimu, lakini anahitimu ama ana graduate, anapata bachelor, baadaye anarudi tena kwenye mtaa ule ule ambao wewe kaka yake au mzazi wake ulikuwa ukimuhimiza aende shule, na anarudi kwenye mtaa huo anaanza tena kukutaka umpe msaada wa kumsogezea maisha, hali ya kuwa umemuhimiza ameenda shule, amepata elimu, na ulitegemea sasa pengine kwenye familia yenu kama hakuna mtu aliwahi kuishi Ulaya kupanda ndege au kuishi Dar es Salaam, huyo ambaye amesoma mlikuwa mkimuhimiza awe wa kwanza, awe kifungua njia, badala yake anarudi tena mtaani hapa anaanza kufanya matukio ambayo wakati fulani analazimika hata kufanya udokozi kwa sababu maisha hayaendi, ana elimu lakini hana ajira. Sasa nataka uchukue picha ya namna hiyo, alafu ukae uwafikirie wakina Makonda, wakina Ally Hapi ambao wanateuliwa teuzi, kila teuzi zinazotolewa na Mheshimiwa Rais majina haya hayakosi. Wakati tuna ndugu zetu ambao wamesoma wako mtaani hawana ajira. Tuna wadogo zetu ambao wana sifa, hata ukiwasikiliza wakiwa wanazungumza unaona ni watu ambao wana mipango thabiti, lakini hakuna anayewasikia. Ndio mpo mtaani hapo. Huu ni mfumo mbovu ambao unatengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa hatuwezi tukasubiri kudra za Mwenyezi Mungu kwamba ati itokee muujiza, rais au mzungu yoyote apeluzi kwenye ramani zake alione jina la mdogo wako au mtoto wako, bila ya wewe mwananchi kupambana kutafuta utawala bora, utawala wa haki, utawala wa katiba, utawala ambao tutafuata sheria kwamba kiongozi atateuliwa kulingana na sifa zake, sio familia. Ndugu zangu, tuna mfumo mbovu ambao unaongozwa na Chama cha Mapinduzi kwamba watu sasa wanasifia tu hata upumbavu, wanasifia hata ujinga kwa sababu wanatafuta teuzi. Tumekuwa na taifa ambalo hatujali mazingira ya mtu ana akili gani kichwani, hatujali mazingira ya uwezo wa mtu, hatujali elimu ya mtu, lakini tunajali yule mtu ambaye ni punga, ambaye anashabikia, anashadadia shadadia. Watu ambao maeneo mengine tumekataa kuwapa sifa, tumekataa wasimame mbele yetu, tumekataa kuwaamini kwa sababu hawana tofauti na watoto wa kinaidi, wale ambao wanawasifia wanaume wenzao. Ndio kizazi chetu ambacho kinatengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, studio yangu iweke vizuri, alafu ndio nikoe nayo. Tunachukia wale watu ambao wanatoa Kupata teuzi. Tunawataka Watanzania mmoja mmoja apate elimu na ajue kwamba Chama cha Mapinduzi ni namna gani kimedhulumu haki zetu wa Tanzania kwa kujitengea familia chache ambazo ndio zimejiita bora, kutoka baba mpaka mama, mjukuu mpaka vitukuu, wao wanaendelea kula bata, alafu sisi watoto wetu waendelee kubaki huku chini. Ukimwona mwana CCM amekuja hapa anakuambia kidumu Chama cha Mapinduzi, mwananchi wa Mwakibete, hatua ya kwanza anza kutafakari huyo mtu ametoka wapi. Kama ni mtu ambaye mnaishi naye kwenye mtaa wenu, anza kumtafakari namna ya maisha yake, huyu mtu anaishije. Anza kumpigia hesabu yeye na familia yake wana mafanikio gani. Anza kuangalia uwezo wake wa kufikiri, kama kwenye historia yake aliwahi kuwa kichaa au ni mtu mzima. Anza kumtathmini. Ukibaini kwamba ana akili timamu, basi unapaswa kumsaidia, kumwambia usiwe na njaa ya kuku. Njaa ya kuku ni mbaya, ndugu zangu. Njaa ya kuku ni mbaya kwa sababu kuku wana maisha ya kutokuwa na ghala. Kuku ana kumbukumbu ya jana aliyokota wapi. Ndiyo maisha ambayo wanaishi ndugu zetu hao wasiojiweza, alafu wanapiga makofi kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi. Of course kuna watu wakisema kidumu Chama cha Mapinduzi tunasema sawa, wao wanafaidika. Mtoto wa Nyerere akisema kidumu Chama cha Mapinduzi tutasema wala sawa, anastahili kusema kidumu Chama cha Mapinduzi kwa sababu hajawahi kunywa chai kwa bisi. Mtoto wa Kikwete akisema kidumu Chama cha Mapinduzi tutasema sawa, lakini hawa wakina Lucas Eli Mwampiki wakisema kidumu Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wananchi wa Mwakibete, nuneni, mchukieni, kwa sababu ni watu ambao wana njaa za kuku, ni watu wenye tamaa. Na ninamgusa huyu diwani wa kata hii kwa sababu bado ameendelea kuwa na mitazamo ya miaka 47. Leo hii watu ambao wanajitambua wakikosea njia wakati wa kwenda, mara nyingi wakati wa kurudi wanarudi wakiwa smart kabisa, wanajitambua. Sasa Lucas Mwampiki mimi nilijua ilikuwa ni mambo ya hapa na pale, zile tamaa za fisi kwamba anataka akapiga kidogo mgodi, lakini amepita maeneo mengi akituwachafua wanaharakati wanaojitambua, ambao hawaishi kwa mbambamba, ambao hawaishi kwa kubahatisha. Muogope sana mwanamume asiyekubali kurubuniwa kwa shilingi 20,000. Muogope sana mwanaume ambaye anasimamia haki na yuko tayari hata kukaa kizuizini, lakini haki isimame. Huyo ndio mwanaume anapaswa kuheshimiwa, sio akina Lucas Eli Mwampiki ambao wana tamaa za fisi. Ndugu zangu wakazi wa Mwakibete, tunalo jukumu moja sasa hivi. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapaswa kufanya maamuzi yaliyo sahihi bila kuangalia ndugu zetu wanaosimama mbele kwa maana ya Chadema. Kila mwananchi anatakiwa akasimame atimize wajibu wake, kwa sababu mateso ama barabara mbovu haziwahusu watu wa Chadema wala watu wa vyama vya upinzani peke yao. Watu wote wa Tanzania wote tunahusika. Kama ni janga la kukatika kwa umeme ni la Watanzania wote, wana Mwakibete wote. Kama ni janga la maji kutokupatikana ni la Watanzania wote na wana Mwakibete wote. Ndugu zangu, lazima wao ukawe balozi wa kumwelimisha na mtu mwingine mwenye tamaa za fisi za kupewa t-shirt na kofia, alafu chini hawajamsitiri wamemwacha wazi. Makamanda